Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mandazi. Mandazi tutaweka baking powder na tutatumia mashine. Kwenye bakuli nitaweka unga kilo 1. Nitaweka hamira, nitaweka iriki iliyosagwa, nitaweka baking powder, nitaweka iliki kavu, nitaweka sukari, nitaweka mayai, kisha nitaweka maziwa. Nitakanda kwa spidi ya wastani mpaka unga wangu ushikane. Nitakanda kwa muda wa dakika 5 mpaka nipate donge. Nitaweka mafuta, nitaendelea kukanda kwa spidi kubwa sasa hivi. Baada ya dakika 3 nitatoa unga wangu. Nikitoa nitaweka kwenye chombo nilichokipaka mafuta. Nimetumia bakuli lile lile, nimeosha, nikapaka mafuta, nikaweka unga, nikafunika. Nitauacha kwa muda wa lisali moja kwa sababu kwetu kuna baridi na unga unaumuka kutokana na hali iliyopo. Nitautoa, nitaanza kuutoa hewa, nitakata madonge. Nikikata donge langu nitaliweka vizuri, nitanyunyizia unga kiasi, nitasambaza kisha nitaanza kusukuma. Nitahakikisha nasukuma napata duara ambalo sio jembamba sana wala sio nene sana. Pia nimesema naweka baking powder kwenye maandazi haya kwa sababu sijawahi kutumia baking powder. Waga sijawahi kushuti video kuweka baking powder. Waga na kanda bila baking powder. Duara letu ipo tayari, nitakata unene huo nimeonyesha. Hapo naendelea kuandaa. Nimetumia maziwa, ila maandazi haya unaweza ukafuata process hizi hizi ukatoa mayai au ukaacha mayai ukatumia maji na ukafanya maandazi ya biashara, unapata maandazi mazuri tu na watu watayapenda. Hapo naendelea kukata. Nikishamaliza kukata nitaanza kuyapanga vizuri. Yaani nitapanga andazi la kwanza nililolikata nitaliweka la kwanza, nitapanga kwa mtiririko ule ule. Napanga maandazi yangu kwa sababu nililolikata la kwanza litaendelea kuumuka hivyo hivyo, nafuata hivyo. Kwa nilioanza kuyaandaa ndio nitayakata, ndio nitayakaanga. Yanafuata mstari. Usiache maandazi yako yakaumuka sana yakajaa hewa. Nitachukua kikaangio, nitabandika jikoni, nitaweka mafuta. Mafuta yakipata moto, nitaanza kuweka maandazi yangu. Nitaweka maandazi yangu. Kama unavyoona mafuta sio masafi, yanaunga chini. Kuna maandazi mengine nilishakaanga mwanzo nikasahau kuchukua video. Nikishaweka tu maandazi yangu nayageuza. Kwa nini nageuza maandazi? Nageuza maandazi haraka ili yasijae hewa. Unapoweka maandazi kwenye mafuta, ukiliacha linaumuka, lile joto linaumua maandazi, inapata hewa. Lakini ukiwa unageuza hivyo faster faster, andazi lako lina balance na linakuwa vizuri. Maandazi yetu yanaonekana vizuri, yanaonekana yani kwenye picha, kwenye video yanaonekana yamejaa. Hapo naendelea kugeuza. Sio lazima kugeuza geuza kila mara, ila mimi napenda nigeuze ili maandazi yawe na rangi moja na yaive vizuri, yani yanavutia. Ndio maana napenda kugeuza mara nyingi.
Wapendwa, recipe hii ya maandazi ni nzuri. Unaweza ukafanya maandazi ya biashara pia, na kuhakikishia utapata wateja na maandazi ni mazuri sana. Yaani sikudanganya, jaribu kupika nyumbani wakupe mrejesho alafu useme. Maandazi yetu yako tayari, kwa hiyo tutayaipua. Hapo nachota, nachuja mafuta, naweka pembeni. Na pia unaweza kupata maandazi mazuri tu bila kukanda kwa mashine. Unaweza ukatumia mkono kukanda na ukapata maandazi mazuri tu. Haya, tunaendelea kutoa maandazi yetu. Yanavutia, rangi inavutia. Pia jitahidi usitumie moto mkali sana kwa sababu utababua maandazi yako. Maandazi yetu ndio haya hapo. Hapo mtoto anataka kuchukua. Yanavutia kwa kweli jamani. Na kuonesha ndani limejaa vizuri na limeiva vizuri sana. Asanteni sana kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe.